Aliyewahi kuwa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo, lakini mgombea pia wa chama cha NCCR Mageuzi uchaguzi mkuu kiti cha urais 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe amekubali kukaa na sisi kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV. Namzungumzia Jeremia Maganja. Tuko naye kwenye exclusive interview kubwa ya Icon TV na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kuzungumza naye leo. Nimefurahi kukuona kwanza.
Asante sana.
Karibu sana Icon TV.
Asante, asante.
Uligombea uchaguzi wa 2020 nafasi ya urais. Natamani kujua umeingia NCCR Mageuzi kutokea ACT Wazalendo kwa muda mchache sana, lakini ukatangazwa kuwa ndio mgombea wao wa urais katika kiti cha 2000 katika uchaguzi wa 2020. Ilikuwa ni dhamira yako ama ilikuwa ni chama tu kilikosa mgombea na wewe ukasema ngoja nisimame kugombea kwa ajili ya kuziba ile pengo?
Nashukuru sana. Mimi niligombea kama mtu ambaye ni mwenye utashi. Kwa hiyo ulikuwa ni utashi wangu binafsi wa kugombea na nilishindana na wengine katika chama, lakini wanachama waliokuwa na nafasi ya maamuzi, yani chombo husika ambacho ulikuwa ni mkutano mkuu, uliamua kwamba unanichagua mimi kukiwakilisha katika nafasi ya kugombea rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni dhamira ambayo ulikuwa nayo tangu ulivyokuwa ACT Wazalendo au ni dhamira ambayo ilikuja baada ya kujiunga na NCCR Mageuzi?
Hapana, ni dhamira ambayo nimekuwa nayo siku nyingi tangu 2005, lakini inategemea sasa uko wapi na kuna ushindani kiwango gani na kuna nafasi ya kuweza kupita kwenye hilo eneo. Na pia kama chama na kama wanachama mnaangalia, mnaachiana katika eneo hili ni nani ambaye ana uwezo wa kuleta mafanikio katika nafasi hii kati yetu sisi. Say kwa mfano mko watu watano mnataka nafasi hiyo, nyewe wenyewe mnatakiwa kujipima. Lazima ufanye ujiassess mwenyewe, self assessment. Unajiassess mwenyewe katika unatengeneza checklist kwamba kuna hiki cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Kwa mujibu wa katiba ya nchi vinaniruhusu kugombea, lakini katika hivi vitu vitano au 10, je, mimi ni vingapi ambavyo ni mahiri katika hivi na ni vingapi ninavyoviweza, ni vingapi nina sifa? And then baadaye unaona basi ngoja nikashindane. Na ushindani wa sisi kwa mujibu wa katiba na sheria zetu hapa lazima muanzie kwenye vyama. Kwa hiyo nilianzia kwenye chama. Wanachama wenzangu wakaniamini kupitia vyombo walivyoviweka vya kupitisha wagombea, mgombea urais na mgombea mwenza. Kwa hiyo nikapitishwa, nikaenda tume, nikawa na vigezo kwenye tume ya uchaguzi ambayo watu wanaielewa tu kama tume ya uchaguzi, lakini kile ni chombo cha wananchi wa Tanzania milioni 60, wote hawawezi kuwa pale. Kwa hiyo serikali inatengeneza chombo kwa niaba ya kuwawakilisha wananchi katika kutafuta watu wa kuongoza nchi yao kila baada ya miaka 5. Kwa hiyo chombo hicho kikanipitisha, sasa nikawa mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa maana hiyo na dhamira yako ambayo unaizungumzia hapo, it means kwamba hata ungekuwepo kule bado ACT, ina maana tungekuona pia huenda siku moja ungegombea urais.
Yes, hata ningekuwa ACT 2020 ningegombea kwenye ningepita kwenye ningegombea kupitia mchakato wa chama cha ACT Wazalendo. Najua tungekuwa wengi, lakini wanachama wenyewe wangeamua ni yupi ambaye wanamtaka, yani chombo cha wanachama ambacho kinapitisha mgombea urais kingeona kwamba kwa maoni tuliyotoka nayo kwa wanachama wetu sehemu mbalimbali, wale wanachama kwa sababu wanatoka nchi nzima, wanapokusanyika pale wanakuwa hawaji kama yeye, anakuja kwa maoni ya wanachama wenzake kule kwamba sisi tunaomba ukatuwakilishe kwa huyu, tungependa huyu ndiye awe mgombea wetu. Kwa hiyo hata ACT ningeomba, najua tungekuwepo wengi, kama unajua alikuwepo Bernard Membe, wangekuwepo wengi. Sasa wanachama wangeamua, wangeweza kunipitisha au wangeweza kupitisha mwingine. Yeah.
Okay. Bado una dhamira pia tena ya kugombea hiyo nafasi?
Kabisa, bado nina dhamira hiyo. La msingi tu ambalo ndugu mwandishi wa habari ulijue ni kwamba kesho ya kila mwanadamu iko kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akinijalia afya na uzima nikafika 2025, nitaomba ridhaa pia kwa mfumo wa namna ya kuomba ridhaa ulivyo kwa mujibu wa katiba na sheria yetu, nitaomba vile vile. Alafu
huko NCCR Mageuzi.
Nitaomba kupitia huko NCCR Mageuzi, na nikipita nitapita pia kwenye mchakato wa ambao ni wa Watanzania sasa kwa kupitia tume yao ya uchaguzi. Nikipitishwa basi nitaingia kutafuta kura.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi